Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
So welcome guys to yet another show ya Chapa Kazi Mtaani. Siku zote tunasema kazi ni kazi, haijalishi ni kazi gani. We appreciate you as long as you're making an effort to bring something on your table. Youth outside there, we encourage you, chapa kazi yoyote. As long as hukai idle pale nje, sisi tuko hapa kukuonesha, to show people that you're actually making an effort. I am your host Silvia Chemtai. Join us until the end. Peace. Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina tunasema unajulikana kama nani?
Najulikana kama Patrick Ngatia Nderitu.
Patrick, unafanya kazi gani hapa?
Nafanya kazi ya miti yenye tunakuza, jinsi tunazilea tangu zikiwa changa, tunazilea mpaka zinakuwa nafika ile kiwango cha kuuzwa.
Patrick, nikiangalia unakaa uko na miti mingi kuanzia huko mwisho hadi huko. Wewe ndo unazimanage ama wewe ndo mwenyewe? Yani kazi yako una play role gani kwa hii nursery?
Okay, mi na play the role yenye na play kwa hii nursery, na play kama manager. Mi ndio huwa na manage, lakini kuna mama huwa tunafanya naye kazi, lakini kidogo ametoka.
Sasa Patrick, mi nikiangalia hii kazi inakaa kazi ngumu kwanza. Kwanza tuambie ulianza mwaka gani ama ndio umeanza tu hivi juzi juzi?
Okay, hii kazi nilianza mwaka wa around 2013 hivi. Nimekaa, nimekuwa na changamoto hapa na pale, lakini kidogo huwa tuna manage, alafu tunaweza kusonga mbele.
Patrick, umesema kuna changamoto hapa na pale, lakini mtu akiangalia hizi mti zinakaa zinameremeta, hakukai kama kuna challenges. Nini inafanya uko able kufanya hizi miti zinakaa hivi zinameremeta, haikai kama iko na changamoto mingi?
Okay, jinsi kazi yote ile ni lazima ukuwe na ile jinsi ya kuzitunza. Kama hiyo ni miti, ukuwe na hiyo uwezo, yani ya kutunza hiyo miti mpaka ikue kubwa. Tangu ikiwa kidogo, unapelekana nayo, unaitunza vizuri, kama ni maji unaipea mzuri, mpaka inakuwa kubwa kabisa. Na ndio ikue hivi sasa unaona ziko, imefanya kazi mingi sana. Sana sana tunakuwa na changamoto wakati wa kiangazi. Juu wakati kuna jua ni lazima upee maji sana. So inabidi unakuwa nini? Unajitolea sana, yani kujitolea sana. Ndio at least kazi ikuwe naye mzuri kabisa. So ndio maana unaona ukiona zinameremeta hivyo ni yenye kazi yenye tunafanya hapa. Lakini tunajitolea sana.
Sasa Patrick, nikuulize aje hapa, uko na tu maua peke yake ama miti? Uko na aina ngapi ya hizi seedlings?
Okay, niko na aina mingi, juu niko na aina za miti, pia niko na matunda, niko na maua, niko na hizo aina tatu, matunda, maua na miti.
Patrick, wewe unaamka saa ngapi kukuja ama unalala ukishaamka unakumbuka niko na hizi nini unakuja, ama wewe uamka saa ngapi kuja kazini?
Okay, kazi kwa kila kawaida huwa nafika saa 2 hapo. Ndio huwa naingia kazi yangu asubuhi. Kwanza naangalia angalia, nazunguka nikiangalia kama kuna hitilafu hapa na pale. Alafu mwishowe alafu napanga kazi yenye nitafanya hiyo siku sasa.
Sasa nikiangalia Patrick, hizi maua umesema unaangalia hitilafu hapa na pale. Unamaanisha nini ukisema unaangalia hitilafu hapa na pale?
Okay. Saa zingine tunakuwa na changamoto mingi sana kwa hii kazi. Juu kuna watu huwa wanasumbua sumbua hapa na pale, wezi, nakuta kama uliacha maua mahali fulani zimeibiwa. Sasa ni jukumu lako kuzunguka ukiangalia kama ama kuna uharibifu wowote. Juu kuna watu wengine, unajua hii barabara ni ya kila mtu. Watu wengi wanapita hapa. So unaweza kuta mingi labda mtu amekata, wengine wamechuna. Sasa unaangalia wakati unazunguka ukiangalia, unaangalia kwenye kuna makosa unaweza rekebisha, ndio vitu zako zibaki salama kabisa.
Hapa nikiangalia it's an open space, yani mtu yoyote anaweza pita nini. Mnahakikisha aje maua hazipotei kila siku, ama ikishapotea mnasema tumeachia tu Mungu hiyo?
Okay, hiyo kwa kweli hatuwezi sema kitu, but huwa tunaachia Mungu tu. Mungu ndiye anazilinda. Although huwa tunakuwa na watchman kidogo pale kwa ile opposite ya Vienna Hotel ile, huwa anatuchungia wakati wa usiku. Lakini kama huenda ikawa imepotea, hiyo tunaachia tu Mungu.
Uko na namba, yani saizi mtu akikuuliza unajua ni seedlings ngapi mko nazo, ama ziko mingi hata hujui namba?
Okay, kwa kweli hesabu ya miti huwezi jua juu ziko mingi. Ukiangalia kutoka huko mwisho mpaka huko, utaona hiyo nursery kubwa, ni kubwa sana. So siwezi estimate nikwambie eti ziko around ngapi. Juu ni mingi na napanda kila siku. Kama jinsi unavyoona, huwa tunazipanda kila siku. Ndio zisikuje zifike mahali ukuwe una za kuuza. So ni lazima ikuwe ni process throughout.
Umesema kuuza. Sasa tuseme mimi nimekuja nataka labda mti, ama acha niachane na mti, nataka maybe a seedling ya matunda. Moja unauza kabisa ngapi, ama zina vary, kuna yenye iko na bei, iko na bei, ama unaendaje ukisema unauza?
Okay, hizi vitu huwa zina vary. Kama ni maua, maua inalingana ni maua gani. Tena ni kuna specific place. Haziko nini, haziko mahali moja zote. Kama ni miti, kila mti uko na price yake. So kila kitu kina vary. Haziko in the same price. Kama ni matunda iko na price yake. So kila kitu kiko na bei yake. Kulingana na ni matunda gani ama ni mti gani ama ni maua gani. So tunazigroup kwa hiyo category. So haziwezi kuwa the same.
So approximately labda kuna mtazamaji pale ataona alafu akuwe na interest ya kukuja kununua. Maybe unaweza tuambie prices kadhaa ya miti kadhaa, matunda kadhaa, watu wajue.
Okay, sasa utakuwa specific kama miti gani hivi?
Wacha tuseme yoyote yenye wewe itakufurahisha tu, unasema maybe mti fulani na fulani iko hivi.
Okay, miti yenye tuko nazo kama ile unaona pale kama Casuarina, hiyo nauza inago 40 bob per each. Na Grevillea hapa, Grevillea naye tunauza 30 bob. Tuko na miti zingine za tuko mpaka na nini, tuko na pondo pale, pondo naye inaenda na 50. So ziko hivyo. Alafu tena tuko na miti za matunda, especially tuko na ile avocado ya Hass. Hiyo naye huwa inaenda na 200. Tuko na machungwa pale, machungwa naye huwa inaenda na 300. Maembe naye tuko naye grafted aina ya apple mango pia ni 300 hiyo. So kila kitu kwa at least. Hizo ni baadhi yazo tuko nazo. Tuko na mingi pia, tuko na apples, grapes, hizo zote. Na pia hizo tunaziuza na 300.
So hapa inaonekana barabara it's a busy one. So kwa siku watu hununua ama unakaa ndo watu wanunue? Kuna challenges when it comes to selling ama?
Okay, challenges ziko mingi tena sana. Sana sana wakati wa jua. Juu unajua hizi vitu kama unavyoziona huwa zinapandwa sana sana wakati wa mvua. Na si mvua tu, mvua kubwa. So tunakuwa na challenges wakati wa jua. Juu unakuta kazi imeenda chini, watu wenye wanakuja kununua ni wachache sana. Lakini wakati kunanyesha, at least kazi inaenda juu. Nakuta watu ni wengi, unauza sana, hata kwa siku unaweza uza over 60,000.
60,000 hizi kwa siku.
Kwa siku moja.
Yes.
Kwa hivyo unasema hapa pesa iko.
Pesa iko.
Inategemea tu na mvua. Tunaomba mvua ikue, pesa inakuja vizuri sana.
Tunaomba tu mvua ikiwa tu, pesa inakuwa mingi kabisa.
Unafaa unaenda watu hapo nje mnasikiliza hapa pesa iko, vijana hapo nje. As in, sasa wewe kama Patrick umejaribu maybe kufundisha vijana kadhaa ama unasema kila mtu ajisimamie?
Okay, nimefunza watu wengi wenye wanapitia kwa mikono yangu na wanakuja na wafunza. Juu hii si kazi mzito, kazi ni venye utaichukulia na venye utaweza kuifanya. Juu hii ni kitu ya macho at the end of the day. Juu kuweka hiyo karatasi mchanga alafu upande hiyo mbegu ni kazi rahisi sana, si kitu ati unahitaji nguvu ama nini, ni kitu kidogo sana. So nimefundisha watu kadha wa kadha na wamepitia kwa mikono yangu pia wakiendaga, na hao hata ukienda penye wako wanafanya kazi mzuri kabisa. So ningewaomba hata wenye wanaona kama ni kazi mzito wasiogope, ni kazi rahisi sana na wajitolee sana na waone watafanikiwa.
Kwa hivyo unasema saizi kijana tu akitoka akuje aseme akwambie Patrick, mi naomba maybe unipe kama tunaita ni kama attachment, yani mtu akuje afanye fanye hapa, unaweza ukamkubalia?
Okay, naweza mkubalia juu nataka niko na hiyo morale ya kusaidia sana watu wenye sana sana wako kazi, huwa tunawaleta hapa tunawafundisha kazi, akiweza kazi kama ataweza kufungua yake ni vizuri sana, tunamlea mpaka nafika ile kiwango sasa hata yeye mwenyewe anaweza jisimamia.
Sasa Patrick, nikikuuliza before ukuje uanze hii kazi, uliwahi keti chini ukafikiria nitafanya hii kazi ama ilikuja tu kama the last option yako?
Okay, hii kazi nimeitamani kwa miaka mingi sana juu ukiangalia mazingira ya tunaishi siku hizi hatuwezi kaa bila miti. Juu miti ndio huwa ina preserve nini hewa na tunakuwa na hewa safi. So hii kazi nimekuwa nikiitamani sana kuifanya kadri nilipokuwa mdogo. Juu hata nyumbani tulikuwa tunafanya hii kazi sana. Babangu na mamangu sana walikuwa wanapenda kukuza hizi miti. So ni kitu imekuwa ndani ya moyo wangu. So mpaka wakati nikafika mahali sasa nikasema acha nifanye hii kazi at least ndio moyo wangu utulie na nifanye venye nimekuwa nikitamani kufanya.
So unasema ni kitu ambayo tuseme ilikuwa kwa moyo wako tangu kuwa mdogo, si kitu ati umeanza tu juzi juzi.
Si kitu ati imeanza juzi juzi, ni kitu imeishi kwa ndani yangu.
Na wewe ndio uanze, ulipata mtu mwenye alikumenta ama we mwenyewe ulijisimamia kwa mguu yako ndio sasa saizi unasaidia watu wengine, ama kuna mtu alikushikilia mkono?
Okay. Kama jinsi nilivyosema hapo awali, kuna mama huwa tunafanya hapo, huyo ndiye mentor yangu, lakini kidogo hayuko leo, ametoka kidogo. Huyo ndiye amekuwa amenishikilia sana mpaka akanifundisha kazi, mpaka nikafika mahali sasa kazi yenyewe nikaifahamu vizuri. So huyo mama ndiye amenishikilia sana, na jinsi na kwa ajili yangu ya kupenda ile kazi, ndio maana nikakua hata mimi nikakuja kufanikiwa, nikaona hii kazi naielewa vizuri sana.
Sasa hapa nikiangalia kuna watu wa pikipiki, kuna watu wa magari, watu wako wengi. Nini inakufanya wewe ubaki hapa kwa hii kazi? Usiende ukaendesha pikipiki, usiende maybe ukakuwa maybe driver ama ukafanya kazi ingine yoyote. Nini inakupea ile moyo ya kubaki hapa kuchunga hizi miti?
Okay, kama nilivyosema hapo awali, kazi yenyewe hii ukiangalia si kazi yenye ati unachoka ama nini. Ni kazi ni kama yani unatunza mazingira ukilinganisha na kazi kama za hizi za pikipiki, za barabara hivi, unakuta kuna changamoto mingi sana, kwa sababu unaweza hivi enda alafu upate accident. Lakini hapa kwa hii kazi tu ukiwa tu hapa uko safe, alafu hewa ni safi, the climate is cool. So ndio maana napenda hii kazi sana, na sijawahi fikiria ati inaweza badilisha hii kazi nifanye kazi ingine apart from this one. Juu ni kazi naipenda sana na napenda kwa moyo wangu wote. So hata wenye wanaona kama ni kazi ngumu, si kazi ngumu, ni kazi rahisi sana. Mradi tu ni venye utaielewa na venye utaishika.
Na usione kama ni kazi ya uchafu, hii inaweza kupea pesa na kutajirisha.
Sasa Patrick, kuna watu pale nje hawajui vile mti inatunzwa ikuwe hivi kidogo, ama ile matunda watu wanaona tu labda unaimwagia maji ndio hivyo ishaisha hadi siku nyingine. Unaweza tueleza unatunzaje mti ikiwa kidogo hadi inafika ile pahali ambapo unaweza uzia mtu na aende akaipande?
Okay, miti kwanza kabisa ndio tuanze kuzipanda kwa hizi karatasi ama polythene bags. Huwa tunaziweka kwa seed beds, hizo seedlings tunaziweka kwa seed bed, alafu after zikigerminate tunazipea around 1.5 month ndio tunazidunga sasa. Already you have prepared your polythene papers, umeweka mchanga, umejaza vizuri, alafu sasa hiyo karatasi umeiweka imekuwa wet kabisa, ndio sasa ukitransfer ile seed kutoka kwa seed bed mpaka kwa ile nini, ile karatasi ndani pale unaenda kuipanda, hiyo seed haitakauka. So alafu after hiyo 1 month ama 1.5 month kulingana na penye itakuwa, unaitransplant, unaitunza. Kutoka hapo unaweza iweka penye kuna kivuli, lakini kama uko mahali open, naona kama huku kuna miti sana, so sishidai nikifunika. Lakini kama uko mahali open sana, juu hiyo mbegu bado ni kidogo sana, so unahitaji uiwekelee net. Huwa tunakuwa na nets huwa tunawekelea juu juu ya kupunguza hiyo miale ya jua. So unafunika vizuri, alafu unazipea maji kama mara mbili kwa siku hivi, asubuhi na jioni. Alafu pia zikikua kuwa jinsi zinazidi kuwa kubwa, naweza fanya nini, unaweza ziongeza kama fertilizer hivi, ndio at least zikue haraka, zikue kubwa. Alafu after tuseme kama after sasa umepanda kwa ile karatasi yako, zimekaa tuseme kwa muda wa around miezi 3 hivi. Sasa saa hiyo ni mbegu kubwa kiasi, naweza ipiga foliar, naipiga foliar ama booster hiyo, ndio at least inaweza kukimbia haraka, yani inaweza kuwa kubwa haraka. So hiyo ndio tunaitunza, unaitunza vizuri juu hii ni mmea, na ndio uiuze hiyo pesa ni lazima ukuwe umeifanyia kazi. Huwezi uza kitu hivi hivi, so ni lazima ukuwe hata umefanya kazi kabisa, ndio at least hata customer kuja kununua anaona kweli hizi vitu zimefanyiwa kazi, sio vitu baya.
Unasema mti ni kama mtoto vile unamchunga akiwa mdogo hadi anakuwa. Sasa mtu asipofanya ama akiruka stage moja ya hiyo yenye umesema, mti ina, yani hizi seedlings zinakuwaje ama hapo ndio inaharibikia?
Okay, zinaharibikiaga hapo most of the time juu wakati ziko changa, wakati umetransplant kutoka kwa seedbed mpaka kwa karatasi, alafu ukose kupea maji vizuri, unakutaga most of them zinakaukiaga hapo, ama ukose kufunika, uruke step moja ya hizo mbegu zako hazita, hiyo seed zako hazita succeed, zitakauka juu zinafaa kutunzwa vizuri. So na ndio maana nimesema, unajua mti ni kitu kiko uhai. So ni kama tu mtoto venye umesema hapo, venye unamtunza, unamlea mpaka anakuwa mkubwa. Hizi vitu ni hivyo hivyo tu, unazilea tangu zikiwa dogo, unapelekana nazo hivyo na maji na nini. Lakini ndio nimesema tunakuwa na changamoto wakati wa jua, lakini wakati wa mvua hiyo hata huwezi shindania na maneno ya maji ama kufunika, hiyo iko sawa kabisa juu already the climate is cool, so hatuna shida ingine apart from that one. Lakini sasa kama ni wakati wa jua, mtu mwenye anaweza fikiria kupanda ama kufanya kazi kama hiyo, mradi tu afuate hizo steps na asiruke hata moja, ndio at least mbegu zake ziimarike vizuri.
Sasa kama saizi nikiangalia hii shamba yako ni kubwa sana, na tuseme msimu wenye ni ya jua, wewe una manage aje kuwater from huko mwisho hadi huko mwisho ingine?
Okay, nimesema huwa okay, wakati wa jua huwa tunaongeza watu juu kazi nayo itakuwa mingi juu ya kupea maji. Ukiangalia hiyo nursery ni kubwa sana, siwezi kuimanage mimi peke yangu tukiwa na huyo mama mwenye hayuko. So huwa tunaongeza watu, nakuwa kama watu watatu hivi. So ndio tunaweza at least kufika kwa kila kona. Tunapea maji vizuri, na sio kupea maji tu, tunapea maji mzuri mpaka inakuwa hiyo mchanga inakuwa wet. Juu ukipea maji kidogo, hiyo maji wakati jua itawaka huwa inachoma hiyo mizizi. So hiyo seed itakauka tu, haita manage kukua. So ni lazima uipee maji at least hiyo karatasi ikuwe wet kabisa, hiyo mchanga yani ikuwe wet, ndio hata hiyo mbegu itaweza kusustain hiyo jua yenye iko.
Hapo umesema maji inafaa ikue tuseme hadi nini, mtu atajuaje? Tuseme kuna mkulima huyu mdogo mwenye anataka kuanza kumeesha, atajuaje wakati maji iko yani iko kwa wingi ama iko, yani kuna ile kipimo? Ndio umesema inafaa ikuwe mingi, but mingi kiasi gani?
Okay. Wakati unapea maji utaona karatasi yenyewe, unajua mchanga ikiwa wet, utajua. Utaona tu wakati karatasi imepea maji imetosheka, utaona. So si kitu, unajua ni kitu ya macho, si ati ni kitu unafanya out of nini, ni kitu unaona na macho. So wakati unapea maji utaona ni gani inatoshelezea hiyo kulingana na karatasi yenye umepandia. Juu haiwezi kuwa ni ile karatasi dogo alafu unapea maji mingi sana. Na kuna tena hizi bag kubwa kama unavyoziona, kuna karatasi kubwa, kuna hizi polythene kubwa kabisa, huwa inaenda na size. So ina depend ni wapi unapea maji na ni karatasi gani uko naye. So kila karatasi ina depend na kiwango cha maji chenye utapea. So hapo siwezi ambia mtu utapee hii aina, yani utapee maji kiasi fulani. So hapo mtu mwenye amepanda ndio atajua na ataona hata akipea maji.
Sasa maybe hapa nje kuna kijana ama msichana anataka kuanzisha hii kazi. Unahitaji capital kubwa ama unahitaji tu, yani how do you start making such a business? Like unaanzaje?
Okay, lazima ukuwe na capital kwa kila kazi. Lakini kwa hii italingana ni uko na unahitaji shamba kiasi gani. Juu kama ni shamba kidogo, the less the capital. Lakini kama ni shamba kubwa, the more the capital. So kama hii yangu jinsi unavyoiona, capital ni mingi. Lakini kama ni mtu mwenye anataka kuanzia, sio lazima uanze kwa kubwa. Mtu anaanza chini, unaenda pole pole ukipanda juu. Saa lakini akiwa tuseme around, ukiwa na around 50,000 utakuwa na nini, utaanza vizuri sana. Na kuanza hakuna gharama kubwa, juu seeds tunazipata locally, hiyo sio shida kubwa. Sasa gharama inakuwa tu wakati unaingiza maji na wakati una buy nini the land. Sasa hiyo ndio process nini kidogo.
So unapata labda huyu kijana ako hapa nje ndio ako na hii capital, lakini tunajua kila biashara inapoanza kuna kuanga na changamoto, inafika mahali mtu anasikia ku give up, anasikia ni kama haezi songa mbele. Na wewe nikikuona uko hapa inamaanisha ulipita hizo obstacles zote za kukufanya u give up. So unaweza ukaadvise aje huyu kijana, ama what are some of the obstacles, si hizi challenges zingine, obstacles zenye ulizipata mwanzo mwanzo kabla sasa hii kazi yako ishike, yani ikue venye iko saizi?
Sasa unajua kila kazi ni lazima uvumilie ndio upate matunda yake. Juu unakuta watu wengi wanaanza biashara. Ukipata biashara huuzi, na ni wakati ndio umefungua biashara. Unajua wakati ule huna customers. So ni lazima uvumilie. Ni lazima ujue kuvumilia, ukuwe na ile patience. Ndio uvumilie, ndio at least kazi yako venye jinsi inavyoendelea kujulikana, ndio utazidi kuwa na customers. So ningeomba vijana kama hao wenye wanatarajia kuanza maybe kazi kama hii ama kazi ingine yoyote. Kazi yoyote ni lazima ukuwe na ile roho ya kuvumilia. Unavumilia na mwisho utapata matunda yake. Lakini jinsi unavyoona hata sisi ni kuvumilia tulivumilia. Juu saa zingine huwa unapata changamoto 1 2 3, lakini ni lazima ukuwe na ile ari ya kuvumilia ndio ufike penye unataka kufika.
Sasa pale nje tunaona kuna vijana, maybe mtu alimaliza form 4 ama ndio amemaliza college na hakuna kazi ya kufanya. Wewe umeanza hii, Unaweza ukawa advise aje pale nje kuhusu kazi? Ni lazima mtu angoje ile ofisi yenye amesomea, ama advice yako kwa youth huko nje mwenye amelala tu kwa nyumba? Kuna huyu kijana alimaliza amelala tu kwa nyumba, yani ana haraka na maisha, unaweza ukamadvise aje?
Okay, kwa vijana wenye walisomanga, acha niwaambie kitu moja. Hata sisi tulisoma na tunafanya hii kazi. Masomo haihitaji ati ni lazima ugoje ile kazi ya ofisi. Kwa maisha yenye tunaishi siku hizi, maisha ni ngumu sana. Na ni ngumu ukitarajia watu wanasoma kila siku, wako na madegree, wengine wako na masters, ma PhD, whatever. Na kila mwaka kuna wenye wanatoka, wana graduate. So ukiangalia hapo utaona ni watu wengi sana wanahitaji kazi za ofisi. Na sisi wote hatuwezi toshea kwa hizo ofisi. So ni jukumu lako wewe kama kijana ukiwa hapo nje, utafute kazi yenye unaweza anzisha. Sio lazima uanzishe hii, unaweza tafuta any yenye unaweza anzisha na yenye itakupea pesa. Juu kazi yoyote ile unafanya, hata iwe kidogo aje, hakuna siku utawahi pata pesa. Iwe kazi gani ama gani, mradi tu utavumilia, utakuwa na ile roho ya kuvumilia. Juu mimi kenye najuaga, kazi ukianza, mradi tu umefungua hivi na Mungu ako na wewe, hakuna siku utawahi kosa customers na wako. So ni lazima ukuwe na hiyo roho ya kuvumilia.
Patrick amesema hivyo na hope mmesikia. Sasa saa hizi tunataka Patrick atuoneshe vile yeye hupanda hizi miti. Najua kuna watu pale nje nyinyi mnaonanga tu mti seedlings ziko hapo, hamjui ile process ya kupanda. So Patrick, hope huta mind kutuonesha venye wewe hupanda hizi vitu.
Okay, nitawaonyesha.
Haya.
Nitawaonyesha na example ya machungwa
Haya basi.
venye huwa tunai transplant kutoka kwa karatasi dogo hadi karatasi kubwa.
Patrick amesema leo tunapanda machungwa. Mimi naiona, acha nione alafu nijue kama ndanunua niende nikule. Watu timu machungwa tuko hapa, wacha tuone venye inapandwa. Patrick, maybe utueleshe vile unafanya, utuelezee venye unaenda kidogo kidogo.
Sasa kama jinsi unavyoona, hii ni karatasi. Sasa tunataka kutoa hii machungwa tuiweke kwa karatasi kubwa. Hii ni yenye tulipanda ikiwa kaseedling kadogo sana. Sasa tunataka kuibadilisha iweke kwa hii karatasi kubwa.
Mbona unatoa kutoka hapo ukiweka hapa?
Okay, saa hii mti imekuwa kubwa. Hii karatasi imekuwa dogo kwake. So haiwezi kuwa mzuri. So ukitransplant kwa hii karatasi ndio itakuwa mizizi yake itaweza kuenda mzuri kwa hiyo nini, alafu ndio itakuwa kubwa mzuri. Juu inapata enough space na inapata chakula mzuri. Kulingana na hii karatasi sasa, hii mchanga already unaiona hapa. Iko mpaka na nimeichanganya na bolea, so iko na kila kitu kinahitajika kwa hii machungwa ndio ikuwe nini. So tunaibadilishia ndio ikuwe sasa ikuwe mti kubwa na iweze kuendelea vizuri sasa kutoka hapo.
Wacha tuone.
Sasa tunaanza kwa unashika hii karatasi sasa, ndio naiweka mchanga sasa. Naiweka mchanga hivi. Utajaza, naweka nusu. Naweka nusu hivi. Ndio tunaweka nusu ndio hii ipate mahali pa kuingia vizuri kwa hii karatasi. Ifike kama katikati hivi. Juu ukiweka juu tena sana mizizi, pigwa najua hii mti huenda ikakauka. So ni lazima iingie vizuri ndani kwa hiyo karatasi. So tunakata hii karatasi. Hii sasa imemaliza kazi yake. Hii haina kazi tena. Naitoa vizuri. Hiyo naiweka hiyo sasa ni waste. Sasa mti yako ndio hiyo. Alafu tunaiweka hapo ndani hivi. Tukishaiweka hivyo, sasa tumesha already transplant. Alafu sasa tutajaza na mchanga. Tutajaza na mchanga vizuri. Mchanga yako already iko na mbolea. Umeshaichanganya na manure.
Na hii kamba ni ya nini hapa?
Okay, hii kamba unaona hapa, hii already hii machungwa ni grafted.
Okay.
So haita take long time. Around 2 years utakuta kuna matunda.
Oh.
So ndio maana tumeifunga hivi.
Okay.
Sasa ukiiweka hivi, naiongeza mchanga mpaka karatasi yako ijae kabisa. Tunafunika hiyo mizizi ndio machungwa yako isije ikakauka. Sasa machungwa yako iko sawa kabisa. Hiyo ndio jinsi huwa tuna transplant. Na tuna transplant ndio at least hiyo machungwa iweze kuwa kubwa sasa.
Sasa after hapa ndo tunaweka maji ama maji tunaweka saa ngapi?
Okay, after that sasa italingana unabadilisha machungwa kiasi gapi. Machungwa ngapi? After ukimaliza sasa, direct after kumaliza, nafaa unapee maji. Hiyo sasa pale umetingiza hiyo mizizi kidogo, hiyo mmea isije ikakauka. So maji nafaa kupea na maji kwa wingi. Juu already hiyo karatasi sasa ni kubwa, si ile kidogo. So maji unafaa kupea kabisa.
So kwa siku wewe unapanda hizi ngapi?
Okay, kwa siku huwa napanda kama 300.
300 kwa siku.
Huwa napanda kama 300. Hata ukiona pale kuna zingine nilikuwa nimepanda jana. So huwa napanda 300 kama siko busy sana kulingana na penye kazi iko hiyo siku.
Na kwa hiyo 300 kwa siku ni the same seedlings ama una kila siku iko na seedlings zake ama unachanganya?
Okay, kwa kila siku kuna seedlings tofauti. Juu kama leo inaweza kuwa ni machungwa, kesho inakuwa ni paipai, hiyo siku ingine inaweza kuwa ni avocado, hivyo. So kila siku kuna seeds tofauti tofauti.
Okay, sawa sawa. Wacha tungoje. Hii nimeona ikipandwa. Nitakuja kununua ama nitatafuta mwenye atanunua nikule machungwa. Nimwambia mimi nilipanda hii.
Hata ungepanda moja.
Tujaribu. Sawa.
Ungepanda moja.
Acha tujaribu.
Nione kama utaelewa sasa jinsi nimekuonyesha.
Sasa mimi nimeambiwa sasa, oh, wamesema tunaweka hii kwanza.
Naweka mchanga kwanza.
Sasa tumesema hii moja ni 300.
Hii moja ni 300.
Mimi nauza 600 mimi hii yenye nimepanda hii. Sitaki mchezo hapa nje. 600 hii. Alafu tunararua hii karatasi.
Nararua pole pole, tingize mizizi.
Oh. Okay. Aya. Tumesema tunaweka huku ndani.
Naweka hivyo, alafu naweka mchanga sasa.
Aya, sasa kaa hapo utulie.
Naijaza mchanga kabisa.
Aya. Tunajaribu. Hii yangu nimeipanda na mapenzi mingi sana. Mkuje mnunue leo saizi tu. Iende saizi. Iko na mapenzi.
Unaona kazi yenyewe si kazi kubwa.
Si kazi ngumu.
Kazi rahisi sana.
Watoto wa kike hapo nje, hii kazi si ngumu. Hata sisi tunawezana na hii kazi. Na kwa wale watu umefundisha, ni watoto wa kiume ama pia wa kike?
Pia wa kike tunafunzaga wote.
Na wenye wewe wamekuja sofa ni wa kiume ama ni wa kike?
Wa kike.
Oh, wa kiume ndio wamelala nyumbani.
Hata wote yani wamechanganyika.
Oh. Sasa mimi nimepanda machungwa yangu hapa. Imetosha mchanga?
Ongeza, ongeza ijae kabisa kama hii.
Ala. Aya. Ama bado?
Iko sawa sasa.
Iko sawa. Sasa
Sasa machungwa yako hiyo ni maji tu inahitaji.
Umeona? Ndio machungwa yangu. 300. Lakini kama tunaweza pandisha bei. Tuuze ngapi? 300. 300, 600. Hii yangu inauzwa 600. Je, nimeipanda na mapenzi mingi sana. Acha niweke. Haya. Asante sana Patrick. So Patrick, tukimalizia. Wewe umesema unapenda kazi yako na unaweza taka vijana pale nje wafanye kazi, wasione tu masomo masomo peke yake. Na tuseme kuna mzazi labda mtoto wake anapenda hii kazi, but unapata kuna mzazi anaona hii ni kazi yenye haina mapato mazuri. Unaweza ukamwambia je yule mzazi pale nje kuhusu hii kazi unafanya?
Okay, hii kazi naweza mwambia si kazi baya, ni kazi huwa inalipa. Sana sana wakati wa mvua. Nayo unajipanga.
Wakati huo wa mvua nimekuambia huwa tunapata pesa. Huwa tunapata pesa sana. So ni jukumu lako wakati huo wa mvua unajipanga vizuri na hiyo pesa. Usije ukatumia pesa kiholela holela alafu ushindwe kurudisha stock. Juu hizi vitu nimekuambia tunazipanda throughout. Hakuna siku tutasema sasa upande. Kama jinsi unavyoona nazipanda juu ni vitu unakuwa unauza kila siku. So unabidi unazipanda throughout. So wewe ukipata pesa wakati ule wa mvua ama pesa yenye unapata, usiharibu pesa, unaweka pesa mzuri ndio unaweza kumanage kazi yako. Alafu kazi yako inaweza kuendelea vizuri.
So nikimalizia pia, serikali wale kama watu wa Muni wengi tunaita kanjo, wanakusumbua ama kazi iko safi? Yani wewe na wao mko pamoja tu, mnaenda tu kwa mwendo wa utaratibu.
Okay, hao hatusumbuani na wao. Kazi iko sawa kabisa.
So unaweza taka maybe serikali ikusaidie vipi, ama yani wewe penye uko uko sawa?
Okay, kwa mimi kama wanaweza tutafutia soko, tunaweza kuuza hizi vitu. Naona kwa Kenya Forest hivi, hapo ndipo tunaweza kuwa na advantage kubwa sana. Serikali wanaweza saidia hapo. Lakini kwa saa hii naweza sema kazi si mbaya vile.
Hapo tukikuja kwa nini wenye huwa wanakuja kununua hizi seedlings, ni mtu binafsi ama ni organization, ama most of the time wenye ume deal nao, is it the individuals ama maybe organizations ama groups?
Okay, huwa kuna wenye wanakuja wako kwa groups. Kuna wengine huwa tunauzia wa individuals, kuna wengine wa forest hivi. Yaani kuna watu wengi tunauzia, lakini ningetaka serikali pia itusaidie, ndio tunaweza miti kama hii uzia Kenya Forest at least kwa wingi. Juu miti unaona ziko mingi kabisa. So ukiweza pata hiyo ka chance naweza furahi sana.
Patrick, asante sana kwa muda wako na asante sana kwa kutuonesha. Unajua bila mti kidogo kidogo mvua hakuna na tunaweza tukahangaika sana. Asante sana. Maybe maneno ya kumalizia, una lipi la kusema ukiangalia pale kamera?
Okay, ningeambia watu wote wenye wanasema hakuna kazi. Kazi ni kazi. Hakuna kazi huwezi fanya na ikupa mapato mazuri. So ni jukumu lako wewe ukiwa hapo nyumbani, wewe ambaye unalia hakuna kazi, tafuta kitu chochote unaweza fanya na at least utaona Mungu atakusaidia na utaenda mbali.
Haya, asante sana Patrick. Patrick ni kazi. Hakuna kazi yenye utafanya yenye itakosa kukuletea mapato. Pale mbeleni amesema as long as you've started a business and God is with you, hakuna ile siku utalala njaa. So mi naweza waomba hapo nje muamke kila siku. Sisi tunasema tunachapa kazi asubuhi, mchana na jioni. Tunachapa kazi 24/7 ili mradi tupate kitu ya kuweka pale mezani na kuhakikisha hatulali njaa. Vijana pale nje, kazi ni kazi, iwe ya kukua watchman, iwe ya kufagia, iwe ya kuosha, bora haumuombi yoyote chochote. Kazi ni kazi. Imekuwa Chapa Kazi, kila siku tutapatana hapa, maybe sehemu ni nyingine, lakini tutakuwa tunaangalia wanabiashara tofauti tofauti, kile ambacho inawatia moyo na kile ambacho wanaangalia so that they can push forward to ensure that they're earning a living each day. I have been your host, Silvia Chemtai. Until next time, stay tuned. Hello guys, welcome to yet another show ya Chapa Kazi. Tunavyosema kila siku, kazi ni kazi, haijalishi ni kazi gani. As long as it's bringing an income to your table, we appreciate. We are here to make sure that the world sees you. People notice that you're actually working. So today tuko hapa tunaangalia nursery. Nursery ya Mr. Patrick, ambapo kuna maua, kuna matunda na kuna miti, whereby they're being nurtured so that itafika mahali wewe unakuja unanunua, unaenda unapanda kwako, unakuwa na matunda mingi, lakini unafaa ujue they come from somewhere. Na hapo ndo leo tuko kukuonyesha where they actually start from until in a land kwa mlango yako. So stay with that until the end. I am your host, Silvia Chemtai.
Usichague